Mjomba, shikamoo.
Mjomba, uko wapi?
Niko hapo kazini.
Aisee, yule Aisha sio binti yangu bwana.
Eh? Umepima naye kabisa mjomba?
Hapa ninapokuambia nimetoka hospitali, nilikuwa naye.
Oh yes, kama kawa kama kawaida tunaendelea kusonga mbele kijanja ile noma sana kutazama series ya kali, series ya kibabe ambayo inafahamika kama Siri ya Huba, na hii hapa hii ni episodi ya 61, episodi ya 61 katika season 2, kwa maana ya msimu wa pili. Tunakwenda kutazama nini kimejiri katika episodi hii. Nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe, itakuwa umefanya unyama sana ile mbaya, au sio? Episodi ya 61 Siri ya Huba. Nini kimejiri? Twende pamoja tukatazame kile ambacho kimejiri. Sasa katika episodi hii bwana, tunaanzia pale ambapo tulimuona mdogo wake na Duma akiwa anajaribu kuongea na simu. Sijafahamu ni nani amepiga, lakini inavyoonyesha ni simu ya mahaba, anaongea na mchumba ambaye nafikiri ni mdogo wake na RK, akimwambia kwamba habari yako bwana kipenzi, anamwambia safi tu, habari ya kwako, anaambia salama tu. Lakini katika episode hii upande wa Benson, Benson amechichamaa ile mbaya sana baada ya kuona kwamba kuna mambo ambayo hayaelewi katika kampuni yake yakiwa yanaendelea. Sasa leo hii yuko na Veso hapa. Ikumbuke kwamba Benson tayari alishaongea na Maria na Maria amemwambia kwamba hakuhusika na mchongo wa kuiba kiasi cha pesa wala kuiba kitu chochote kutoka katika kampuni ya kina Benson. Kwa hiyo alimtaka aongee naye vizuri mfanyakazi wake Veso. Sasa na baada ya kuambiwa hivyo, Benson amemwita Veso bwana na akimwambia kwamba ehe, hebu nijuze ni nani aliyehusika na uharibifu na uibaji wa rasilimali za kampuni. Veso anamwambia kama nilivyokueleza, Maria ndiye aliyehusika. Isitoshe hata zile boksi tumezikuta kwake, lakini tuliamua tuzichukue na kumwacha kama alivyo, kwa sababu tunafahamu fika kwamba kilichomsukuma ni umaskini tu na wala si kitu kingine, na ndio maana ameamua kuiba. Benson anamwambia, sikia nikwambie, acha kunitania, sina masiara hata kidogo katika kampuni yangu. Nimekuuliza unipe kitu ambacho kitakuwa ni cha uhakika sana. Endapo utanidanganya na nikagundua kwamba aliyehusika na jambo hilo sio Maria, ni mtu mwingine, na kwenda kukufungulia mashtaka wewe. Veso baada ya kuambiwa hivyo anachechemaa kwelikweli, anashangaa ni nini afanye, kwa sababu mchongo ndo hivyo tena, kama unabumbuluka design fulani hivi. Na ukiangalia ni kweli kwamba Veso ndio aliyehusika na mpango mzima wa kuiba vile vitu vyote katika kampuni ile. Sasa Veso anamwambia Benson, na bosi, kama nilivyokuambia, kiukweli mimi sijafahamu nani aliyehusika nje ya Maria, na ninachofahamu kwamba Maria ndiye aliyehusika. Benson anaendelea kukomaa na kumwambia kwamba kama nilivyokueleza ya kwamba endapo itatokea aliyehusika si Maria, wewe ndiyo utawajibika, hilo ulifahamu. Lakini kutoka hapo tunahamia kule kwa RK. RK bwana, leo hii ametoka kwake na moja kwa moja kuja kwa bosi wake mwanadada huyu ambaye alikuwa ni mke wa Duma. Lengo ni kumkabidhi funguo na kumkabidhi barua ya kuresign, kwa maana kuondoka katika kampuni hiyo, na hahitaji tena kuendelea kufanya nao kazi, kwa sababu ameshaona kwamba kuna namna ambavyo pengine anakwenda kutengeneza mazingira ya kujiumiza tu. Anamwambia habari yako, anamwambia safi tu, habari ya kwako. RK anaitikia salama sana, kisha anaingia mfukoni na kutoa funguo, lakini bosi wake anamuuliza hiki ni nini? Anamwambia nimekuja kuacha kazi.
Sihitaji tena kuendelea kufanya kazi katika kampuni yenu, naamua tu nikajaribu kujitegemea mimi mwenyewe. Mwanadada ambaye alikuwa ni mke wa Duma anashangaa kidogo, kisha anamwambia nafikiri hii yote inatokana na kile ambacho kile kutokea. Nafikiri si akili yako. Hebu na subiri hapo tutoke nikutoe out kidogo ili uweze kwenda kurelax na kurefresh mind yako, inawezekana itakuwa sawa. Arakia anamwambia mimi nimekuja hapa nikiwa na akili timamu kabisa, nikiwa nafahamu fika kile ambacho ninakifanya, nikiwa nafahamu madhara na athari zote ambazo zitatokea baada ya kuacha kazi. Lakini yote kwa yote nimebawabu na kuamini kwamba uamuzi huu utakuwa ni uamuzi bora, utakuwa ni uamuzi sahihi sana, na ndio maana nimeamua kukuletea funguo yako. Anaambia sawa, nafahamu hilo, ila nisubiri hapo dakika moja tunakuja. Nataka nikutoe out ili tuende kurelax, ukarefresh mind yako, na nafikiri hata ukitaka kuacha kazi baada ya hapo wala hakuna shida, isipokuwa nataka tu nikutengenezee mazingira ya kwamba uone ni kwa namna gani nakujali, uone ni kwa namna gani na kutakia yaliyo mema. Lakini ukiachana na upande huo, tunarudi kule kwa Duma. Duma bwana anamtaitisha mdogo wake baada ya kutoona hati ndani ya chumba chake. Anamwambia, dogo, hivi nilivyoondoka ni wewe ulioingia chumbani kwangu? Anamwambia hapana brother, mimi sijaingia huko. Vipi, kwani kuna shida yoyote? Anamwambia ndio maana nilikwambia uwe makini sana, kwa sababu kuna kitu ambacho nilikiweka kule lakini sikioni. Kwa nahisi kama sio wewe basi kuna mtu mwingine aliondoka nayo. Ni hati ya nyumba ile ambayo alikuwa akiishi RK, sio mdogo wake. Na Duma anamwambia brother, mimi nafikiri itakuwa ni Aisha tu, inawezekana ameichukua hiyo hati alafu akaenda kumpelekea bwana wake RK. Duma anashangaa huku akihisi inawezekana kuna ukweli, kwa sababu Aisha ndio hivyo tena, alimwambia kwamba nitakuonesha na nitakukomesha kama hautaki kunipa talaka yangu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa pengine Aisha ameweza kuondoka na hati hiyo na kwenda kumpa RK. Lakini ghafla punde si punde anapokea simu. Hello, anambia ni Nice hapa. Oh wow, niambie mzima? Ambia mzima kabisa. Nataka nikwambie kwamba leo nataka nije kulala kwako, kwa hiyo naomba uniandalie chakula kizuri sana kwa ajili yangu. Anaambia wow, asante sana na wala usijali, nitaandaa yote kwa ajili yako, na nafikiri itakuwa ni siku nzuri sana mimi kuwa na wewe, na nategemea utafurahi na utaenjoy sana. Naambia sawa, basi ndio hivyo. Naambia sawa, sitokuangusha. Tayari RK anakwenda kuacha kazi, lakini hati tayari iko mikononi mwa Nice. Nice anamtumia mdogo wake na Duma ili kufanikisha mpango huu, lakini wakati huo hisia zake hazipo kabisa, zipo kwa kaka yake RK. RK yuko tayari kurudiana na Aisha, na pia ndio hivyo tena, RK anapelekwa auti na mwanadada ambaye ni mke wa Duma. Nini kinakwenda kutokea katika episode ya 62? Tubaki pamoja, twende sawa, twende pamoja tukatazama kile ambacho kinakwenda ku happen katika episode hiyo. Hadi wakati mwingine, kwa sasa na kuacha na hii, enjoy, furahi na tuendelee. Usisahau kusubscribe, kulike na kudrop comment kwenye comment section, itakuwa umefanya unyama ile mbaya sana.